Ya Luka mlango wa 10 kifungu cha 19. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Amen. Tarudia. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hicho ndicho kifungu cha neno letu la leo katika mchana wa leo. Mpendwa unayenisikiliza mahali ulipo, mpendwa, neno hili ni neno ambalo ukilisoma ni kama jepesi, lakini ni zito na ni la ndani na lina uweza ndani yake.
Amina.
Wakati huu Yesu Kristo akiwa ametoka katika hali ya kifo na mauti, ametoka katika hali ya kifo na mauti, akawaendea wanafunzi katika hali ya kujieleza yeye ni nani, kazi ya kifo ilikuwa nini, na sasa amefufuka kwa nini. Kazi ya kifo cha Yesu ilikuwa kukubali Wachawi wanaogopa nyumba za kirokole, wanaogopa nyumba za wana wa Mungu. Inaonyesha jinsi gani nguvu uliyopokea ni kuu mno, ina uwezo wa kubadili na kupindua. Haleluya, haleluya. Unajua, ninapokuwa nahubiri huwa najisikia uchungu sana. Ninakuta mahali mwana wa Mungu ameteswa, ninaweza kuomba vibaya, maana naweza kusema, ewe mateso uliyekuja juu ya mwana huu ukatengeneza kikao na isafisha nyumba yako yote ifutike, na inawezekana. Ndio maana siku moja nikakutana na mchawi mmoja, nikamwambia, wewe unasema ni mchawi? Ndio. Nasikia umekuja unataka kufanya huduma, hebu kukuambia jinsi ya kufanya, jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kukaa tukae sawa. Yaani wanataka tufanye makubwa chawi na mimi mwana wa Mungu, ili ndio niendeshe huduma hiyo. Huduma itakuwa chini yao. Nifanye kikao na wachawi, nifanye kikao na washirikina na wawangashi. Nikamwambia, sikiliza, kama wewe hutaki kubadilika ni saa yako ya kuondoka, kwa sababu mimi hapa sio mgeni, mimi ni mwenyeji hata kabla yako, kwa sababu nimembeba aliyekuweka wewe, aliyeweka ardhi hii, ndio nimekuja naye. Kwa hiyo nitapita mitaani najua, nitapita kona nazojua, nitaomba maombi nayotaka, nitatembea navyotaka kwa jina la Yesu, na wewe huwezi kufanya kitu chochote. Nilipomwambia akageuka, akasema, huyu kijana inaonekana hayuko vizuri, sijui hana wazee huko, hawakumlea vizuri, hata wazee hatuheshimu, hata niambia siwezi kuheshimu wazee wanaoniambia kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nimetuma kazi moja ya kukung'oa mchawi, ya kung'oa mchawi leo, acha. Haleluya, haleluya. Yule mzee akabaki anashangaa shangaa, hivi inaweza ikawa kweli? Mbona walikuja wakaja tukaongea, sasa tuko vizuri tu, tumeridhiana. Na mimi nilipofuatilia kuona kuna havisogei. Haiwezekani ufanye kikao cha majadiliano na wachawi huduma yako endelee, lazima ikae chini yao. Ukitaka kwenda kuhubiri Injili wanakupangia, ujue usiseme wachawi na kataa, usiseme uchawi na choma. Inatakiwa useme tu jamani, acheni. Kama una mawazo ya uchawi acha. Inatakiwa ufanye hivyo tu. Ukishafanya hivyo, manake wewe hakuna kazi ya Mungu utakayoifanya pale, hakutafanya chini yao. Na mimi ninajijua ya kwamba Yesu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wachawi, ana uwezo wa ajabu. Alishinda akasema amenipa mamlaka ya kukanyaga kazi zote na nguvu zake, na mimi natembea nikikanyaga, nikiharibu, nikiangusha. Na uzuri wanajua ya kwamba yule Cheru yule anajua ametoka Kigoma, kwa hiyo Kigoma mpaogope. Wao wanadhani kwamba kuna uchawi Kigoma. Nimekuja nao, kumbe hakuna uchawi wala uganga wala ushirikina, sina mahirizi, sina chochote, ila nina mkuu wa wachawi ambaye aliumba mbingu na nchi na kila kitu yuko ndani yangu, naye kila napopita ananielekeza, mwanangu, kuna nyumba ile, pita kwanza, pale kuna uchafu upo, pita. Na mimi napita, nikipita nasema nyumba kama ni uishivyo, kama kuna uchawi ndani usiinuke tena, aanze upya. Nikiondoka nasema, kwa nini mlimleta yule? Siku moja wakaniletea mashtaka, mbona ulimleta yule? Mbona sitamuongea ni nani? Nilipita kwenye nyumba moja, sijui kama najikumbuka, akanikaribisha, anambia mchungaji, fanya maombi hapa. Nifanye maombi eh. Walijua kwamba ninaomba maombi yale ya kawaida ya mipangilio, si ndio? Nasema yani nyumba hii ikitembelewa na watumishi inaleta baraka, kwa hiyo omba. Maana amezoea wale wanaokuja wanaomba Baba, Mwana, Amina. Sasa unajua sasa alizoea wale, akajua na mimi naomba vile, akasimama tukaanza kuomba kwa jina la Yesu, ardhi niliyoikanyaga kwa jina la Yesu naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu, roho zote za kichawi na kishirikina na uangaji zote na choma pale pale. Nikaona kashika hivi akakaa chini, nikasema ala, imekuwaje sasa? Huyu mtu akaanza sasa anajuta, nimwambie aondoke, nitaweza tena, ameshapamba moto, sijui nisemeje. Nikajua sasa, nikaendelea kusafisha, nikasafisha yote vikafutika, nikaondoka, nikamwambia amani ya Bwana ibaki nawe. Akasema ndio mtumishi, uende na amani ya Bwana, ili usishangae kesho nikikukuta huko kanisani. Nikamuuliza kwa nini? Mimi nadhani mume akijua kazi ninayo. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini kumbe kweli nikaondoka. Aliporudi baba amejiandaa, nataka aende kazini, kwa kuwa anajua vile anavyovitumia. Alipofika kila kikigusa kiduburi kimelala.
Hiki nyankoro kimetoka mahali fulani, kimesinzia, hakina uhai. Kila kigusa, hebu mke wangu niambie, hapa alikuja nani? Niambie ni nani alikuja hapa? Niambie. Mke akamwambia, kwani ni nani? Ni nini? Kuna nini? Niambie kuna mtu amekuja hapa alafu ana nguvu nyingine. Umemleta kamchape, ameharibu mambo yangu. Sasa utakufa maskini, tangu leo si niko na wewe. Yule baba kapanga mabegi, nguo, kila kitu akaondoka. Umeniharibia, sasa tutaishije? Kwa heri. Akaondoka. Kesho yake nikamwona mama amefika. Mchungaji, ulisema unajua amekimbia. Kumbe ulipoomba kuna vitu viliharibika. Kumbe ulipoomba kuna hiki, kumbe. Nikamwambia pole. Kwa hiyo unasema amekimbia, amesema hataki. Maana nyenzo zote zimekufa. Nikamwambia atarudi kwa jina la Yesu. Moja tuombe. Baba, mrudishe bwana yule ili atambue uwepo wako na nguvu zako. Kwa jina la Yesu arudi. Tena nampa siku mbili awe amerudi. Akamwambia nenda. Alipoondoka, nashangaa siku ya nne akarudi. Nashangaa alirudi mwenyewe na mabegi. Alirudi na mabegi. Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili aanze upya kwa jina la Yesu. Lakini ameijua nguvu ya kwamba iko nguvu ya duniani. Haleluya. Usiogope nguvu. Lakini kifungu cha 19 kuna jambo lingine ambalo amesema mahali hapo. Anasema ya kwamba wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipowaambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge zote za shetani na nguvu zake, halafu anawaambia si hivyo tu, ile mamlaka ambayo nimewapa Roho wa Mungu aliye ndani yenu pia ni kinga ya kwamba shetani atakapofanya aina yoyote ya uchawi akurushie, akutege, atumie namna yoyote, hata kudhuru, maana kinga iko ndani yako. Haleluya! Hiki ndicho kiburi changu. Ukiona Cheru anatembea kila nyumba, hiyo ya kichawi anaenda, ya kishirikina anaenda, ya kiwangaji anaenda, wakimpa chakula anakula, wakila anafanya, ni kwa sababu ya kiburi cha ile nguvu ambayo ipo ninayoijua ya kwamba hata akifanya namna yote ya kunidhuru hataweza. Haleluya! Maana nina kinga, maana yuko Bwana ndani yangu. Usiogope uchawi, usiogope ushirikina, usiogope uangaji. Umepewa mamlaka ya kukanyaga kwa jina la Yesu nyoka na nge zake, haijalishi anapaa kwa umo, haijali hivyo, umepewa mamlaka kukanyaga kwa jina la Yesu. Hata wangeenda wakasema sasa tunamsomea 50, sijui 40, 60, mimi sijui, wao wanajua ya kwamba yani atageuka kichwa, ataziweka kichwani. Nataka nikwambia, akikwambia utaziweka kichwani, utatembea. Kesho yako ataona umevaa suti, umeininga hapa na koti, unaenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watashangaa, walikwambia utavaa, utavua nguo, utatembea uchi, watashangaa umevaa vitenge, umeshona nguo za ajabu, unaenda ukimtukuza Bwana. Hapo ndipo watashangaa, kumbe kwa nini ile nguvu ulionayo, ile kinga ulionayo inayotoka kwa Yesu imefanya mamlaka, nguvu zimeshindwa, mamlaka za kichawi zimeshindwa kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nguvu, wewe una mamlaka ambayo hakuna mchawi wala ushirikina utakaoweza kusimama juu yako. Wangapi wanaamini hivyo? Wangapi wanaamini hivyo? Kama unaamini hivyo, nataka nikwambie mwana wa Mungu, haja kuogopa washirikina, huna haja kuogopa wangaji. Ndio maana siku moja nikamuuliza mtu mmoja, akasema unajua mchungaji, nilipatwa na hili, kikanitokea hiki, yaani niliamka hali si nzuri, mguu unapata shida, unaona hata leo na mwingine ameshuhudia mguu umepata shida. Nataka ni kama uko hapa, uko mikono salama. Haleluya, haleluya. Bwana, mkono wataugusa, kichwa watakigusa, mwili watakigusa, nguo watazigusa, kazi wataigusa, lakini hawatafanya chochote. Haleluya! Kwa kuwa Bwana yuko pamoja na wewe na anayekugusa. Kesho yake akaja, unajua haya amekuja. Kufika hapo tu ghafla kapigwa kaputi. Haelewi amefika kwa ajili ya shughuli gani. Wanamshangaa. Ewa vipi wewe? Namna gani? Hamjawahi kuona watu wale waliopigwa nini? Kamchape. Nyumbani sisi kuna mambo wanasemaga kamchape walimchapaga mtu mmoja. Sijui ni kweli au si kweli, sijui. Ameamka asubuhi anakuta mizigo imerundikwa hapo nje ya nyumba. Mlangoni ya ajabu, mapembe ya mbuzi, sijui ya kifaru, manyoya ya kuku na wandege. Yaani bila vitu vimewekwa pale.
Mlangoni pake. Alipotoka akaja naye akakalishwa hapo hapo. Hasa watu wakipita sema, "He, imekuwaje haya? Madude haya yametoka wapi?" Yaani kila jamani, haya yote yalikuwa kwako. Yaani halijielewi elewi. Kwa sababu gani? Nimefungwa. Ndivyo alivyo Yesu wa Nazareti wetu. Akisha kugusa mwana wa Mungu, akipita kwako anachanganyikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijaona makofi, sijaona makofi. Wanachanganyikiwa, wanachanganyikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini hivyo? Wangapi wanaamini hivyo? Hebu simama kama unaamini hivyo. Nataka kwa muda mchache tuchanganye roho za kichawi na washirikina ambao wanachanganya nguvu za kichawi za kishirikina kwa jina la Yesu. Inawezekana shetani ametumia pembe, ametumia ndege, ametumia paka, ametumia note. Sasa hii nataka tuwachanganye kwa jina la Yesu ufahamu wao. Nataka tuwachanganye kwa jina la Yesu. Nataka tuchanganye roho hizo. Sasa hii tunachanganya roho hizo. Sasa hii tunachanganya roho hizo. Sasa hii tunachanganya roho hizo. Haijalishi zilishika kazi yako, zilishika biashara, zilishika mwili, mume, mke, watoto. Kwa jina la Yesu unahitaji tuzichanganye. Hata zinapofika kwako zinasahau zimekuja kufanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Kama uko tayari, maombi haya ya kuchanganya roho zote za kichawi na kishirikina dhidi ya nyumba zetu, familia zetu, ni maombi ambayo utaomba ukitembea. Yaani ukitembea, ukichanganya roho zao, akili zao, nafsi zao, mioyo yao, hisia zao, utachanganya, utashangaa. Kesho alikuwa naenda Kariakoo, utashangaa amepiga. Nilikuwa naenda Kariakoo, hebu niambie. Limeshachanganyikiwa, usishangae ikitokea kesho. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Yesu tuliye naye alivyo. Sema, ee Yesu, ee Yesu, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa mamlaka ya jina lako, ninakuja kwako, kwa kuwa ulisema umenipa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za shetani. Sai, sai, kwa mamlaka ulionipa, ninachanganya Chache sana. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Ukiwa hivyo, yaani kuna wakati lazima uchanganye roho za giza. Kwa nini zije moja kwa moja kwako? Kwa nini zije moja kwa moja kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye mashamba na mifugo? Kwa nini zije moja kwa moja? Lazima wakati mwingine zinapofika kwako zichanganyikiwe akili zao.
Amina.
Zijiulize, kwa nini nimefika hapa? Kwa kuwa ni mahali pa mwana wa Mungu. Sema, ee Yesu, kwa jina lako, kwa jina lako ninaamini neno lako ni amina na kweli, ya kwamba tangu nilipokupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilipokea uweza na nguvu na mamlaka za kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za shetani, wala hazita nidhuru. Sai nimefunga, nimechanganya, nimeharibu kila nguvu za shetani dhidi yangu, dhidi ya kazi yangu, biashara yangu, elimu yangu, mashamba yangu, mifugo yangu, mume, watoto, mama, ndugu, jamaa na kanisa. Kwa jina la Yesu, huyo shetani asinione, asinione. Ninafunga ufahamu wake, akili zake zote na kuzichanganya tangu leo, zisinione, zisinione, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini, amen. Mpe Yesu makofi na nderemo na shangwe. Mpe Yesu makofi na nderemo na shangwe. Haleluya! Nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mchana wa leo na somo la leo. Ninasema asante kwa ajili ya wana wako uliyetujalia kutupa nguvu. Nami natamka baraka juu ya wana wako wanapotoka mahali hapa, waende na amani yako, watangulie njiani, waongoze, tetea kazi zao, biashara zao, mashamba yao na mifugo yao. Usiwache Bwana, usiwache Bwana. Na kila adui atakayeona nyumba yake, atakayejia nyumba yake, kazi zake, biashara, elimu yake, mashamba, mume, mke, akapigwa na kutawanyika kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.